Wakasema hawa ni Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo lazima mtu aelewe anapookoka hatua ambazo anafaa kuzienenda ili aitike kuwa yeye ni Mkristo na muumini wa kweli wa ufuasi ama ufuasi wa Ukristo. Maana tofauti ya ufuasi wa Kristo na ufuasi wa dini ni kwamba katika dini tunaweza tukakupitisha kwa sababu umesema catechism, kwa sababu umefanya mambo mengine na utaratibu wa ibada zetu umeufuata, tukasema wewe ni Mkristo. Lakini wewe unaweza kuwa ni mtu wa dini ya Kikristo lakini hauna njia za Kristo. It is one thing to be a church member and another thing to be a follower of Christ. Somebody say amen. Hallelujah. And therefore this morning ningetaka tuingie katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7, tuangalie hatua ya kwanza katika nguzo hizi tano. Tuangalie nguzo ya kwanza ambayo inaonyesha mtu amezalika katika maisha ya wokovu. Praise be to God. Tusomee maandiko matakatifu anzia mstari wa 6 hadi wa 7.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu.
Ndio. Yes.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Hallelujah. Paulo analiandikia kanisa la Wafilipi, anawaambia sasa, kwa sababu mmekuja kuingia katika ufalme wa Kristo. Ndiyo, ukisoma hapo juu utasikia kanisa hiyo kuna mambo yalikuwa yanatatuliwa, lakini sasa anakuja hapa anasema, nyinyi ambao mmekwisha kuingia katika ufalme wa Kristo, msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kuomba na kusali na kushukuru mahitaji yenu na yajulikane na Bwana. Hallelujah, somebody. Praise be to God. Mtu akisha kuokoka anafaa kuwakanyaga na kuonekana katika hatua ya kutosumbuka tu, bali katika kuomba na kushukuru na haja za moyo wake zijulikane na Baba. Every believer lazima aelewe ni nafasi yake kwenda mbele za Mungu na kumjulisha Mungu mahitaji yake. Haleluya. Maana ulipokuwa hujazaliwa mara ya pili, ulikuwa hauna baba, ulikuwa unaishi kama mwanadamu wa kawaida. Lakini ukisha kuokoka lazima uelewe, kama vile ilivyo kawaida ya watoto wa wale tunazaa, kuja mbele zetu na kutuambia, Baba, nina mahitaji, nahitaji mfuko wa shule, nahitaji viatu. Lazima mtoto aliyezaliwa mara ya pili, mwana aliyezaliwa katika ufalme, ajifundishe kuomba. Haleluya. Na anapokuwa mwombaji, anaomba si wakati tu ako na mahitaji. Ndio maandiko yanasema katika kuomba na kushukuru, unaangalia yale Mungu amekutendea na unakuwa na nafasi ya kushukuru na kumwambia Bwana, umenitendea, nimekuona wiki hii, nilikuwa sina kazi wiki jana, wiki hii nimekuona. Bwana, naliinua jina lako. Lazima mtoto, lazima mwana aliyezaliwa nyumba ya Mungu afahamu kushukuru. Hallelujah, somebody. Praise be to God. Hata wewe ukiwa na mtoto wako, hata tunawafundishaga, ukimpatia kitu unamwambia kakiwa kadogo, unaanza kumwambia dadi sema asante, mama sema asante. Unamfundisha vivyo hivyo ilivyo katika maisha ya kiungu. If you are truly born again, you must learn how to pray. You must learn how to bring your request to God in prayer and supplication. Katika maombi na katika sala, haja zako zinajulikana na Mungu, huku mkishukuru Mungu Baba. Maandiko yanasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi nyinyi ndani ya mioyo yenu. Amen. The peace of God. Kuna amani ya Mungu ambayo hupatikana wakati mtu amejifundisha kumtwika Bwana mahitaji yake. Unaweza ukaniambia mahitaji yako na nikakosa kuyapeleka mbele za Mungu kama vile ungeyapeleka. Na ndio sababu ni muhimu kila ndugu na kila dada ajifundishe jinsi ya kujipelekea yeye mwenyewe. Haleluya. Sema kujipelekea mahitaji yako. Unapojipelekea mwenyewe unaweza kuyaeleza vizuri kwa Mungu, kuliko vile ninaweza kuyaeleza mimi. Na unapoyapeleka unatua ule mzigo wako kwa Mungu anayekupenda na aliyekuokoa, na unajua mzigo wako umefika na swala lako litachukuliwa nafasi ama limekwisha kupokelewa. And because of that, amani ya Mungu ipitayo akili yote ya mwanadamu itawahifadhi ninyi mioyo yenu, haleluya, katika Kristo Yesu. Ni katika Kristo Yesu tunaweza pata the real peace. Tunaweza pata amani tukiwa kwa Yesu. Tunaweza pata amani na mioyo yetu itulie. Na hapo ndipo maandiko yanasema mahali pengine, mumtwikeni Bwana fedheha zenu zote, kwa kuwa yeye ni mwaminifu hata awasaidie. Haleluya. Tuna Mungu ambaye anataka tukue katika njia ya ufahamu. Tusikue tu kujikuta tuko katika kanisa, lakini tukue katika ufahamu na tuelewe ya kwamba tuna nafasi ya kwenda mbele za Mungu katika maombi, katika kushukuru. Haleluya. Hivyo lazima mtu aipate nguzo ya kwanza ya kwamba mimi kama mwokozi, jambo la kwanza, I must learn how to pray for myself, for my family, for the church of Christ, hata na wengine, hata kwa majirani wako, kwa sababu wewe ukishaokoka unapata access. Unapata access, mimi nitaleta jina gani kwa Kiswahili? Unapata nafasi ya kukiendea kiti cha rehema. Na ndipo maandiko inasema tuiendee kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana ni agocwo. Hivyo everybody, if you are only born again, you qualify to access the grace, the throne of grace. Unakiendea hicho kiti upate msaada wako. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hasemaji uliokoka juzi. Kuna watu waliokoka kitambo, anaangalia ni nani aliyekuja na kuleta fedheha zake. Nani huyu amekuja kujiombea? Ni wapi unasikia una ulegevu? Ni wapi? Na katika hiyo unakuwa kama mtoto ambaye ameanza kutembea, na katika kutembea kwako Mungu anakutia nguvu, maana umeanza kutembea katika hatua ya imani. Mtu aseme amen. Twende katika nguzo ya pili, the second pillar katika mambo ya wokovu ama ya imani. Living right with God. Living right with God, ama kuishi maisha ya utakatifu. Kuishi maisha ya utakatifu, ningependa tusome katika Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ni habari ya nguzo tano katika maisha ya imani. Hallelujah. Tusomee Romans chapter number 12 verse 1 to 3.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yes. Hallelujah. Katika kuishi maisha ya utakatifu, ikiwa kweli umeokoka, you must work out your salvation with fear and trembling. Ninaelewa kwamba kuna theolojia tofauti ambazo zinasema once saved, ever saved, and sina shida na hiyo, but this is the truth of the matter. Every born again believer must work out your salvation. How do you work out your salvation? The Bible says, I beseech thee by the mercies of God, jitoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Ni sehemu yako utoe mwili wako kuwa dhabihu, na dhabihu inakuwaga kitu cha kujitoa. Ni mahali unaenda hatua zaidi kujitoa katika mambo ya kiungu, unapatikana katika mambo ya ushirika, unapatikana katika mambo ya wandugu na wadada, ili uhusike wewe binafsi. Haleluya. Mtu aseme kuhusika wewe mwenyewe. Lazima kama umeokoka, mambo yale yanayoambatana na wokovu, mambo yale yanaambatana na ibada, maandiko yanasema utoe mwili wako uwe dhabihu. Ndiyo tumezoea kutoa dhabihu, na ninafurahi kwa sababu kuna watu hata wanajitolea pesa hata wakiwa manyumbani.
Balance. Maana sote tunaweza kutoa pesa na tujenge, tutoe dhabihu za pesa na zije hapa kanisani. Ni nani atakayesikia neno? Ni nani atakayeimba? Ni nani atamshukuru Bwana? Utapatikana mtu kweli? So as much as we want to give unto God, which is very good, we need also to understand Mungu hataki sisi peke yake, anataka hataki pesa peke yake, anatuhitaji sisi. Tutoe miili yetu kama dhabihu takatifu na iliyo hai. Dhabihu takatifu na iliyo hai. Nataka kusema nini? Lazima dhabihu hii inayoitwa mwili uishi maisha matakatifu. Haleluya. Na wachungaji wengi siku hizi wahubiri habari ya utakatifu, lakini ukweli wa mambo ni huu: unaweza kutoa pesa zako, unaweza kufanya mambo mengi, lakini ikiwa hujakusudia kuishi maisha ya haki na ukaishi maisha ya dhambi, Yesu atakapofunuliwa, basi itakuwa ni taarifa tofauti. Utakuwa hauwezi kupatikana tena katika ufalme wa Mungu. Maana kusudi la Mungu kukuokoa ni wewe uishi maisha matakatifu ulimwenguni, na baada ya maisha haya uende ukaishi na Mungu katika umilele. Praise be to God. Lakini tusidanganyike kwamba kuwa ndani ya kanisa, kwamba kuwa mtoaji inatosha. You must offer your body as a living sacrifice. You must prepare your mind and your soul. And the